This evening we receive miracle that is bigger than their age, or that is bigger than his or her age.
Ya kwamba mtu wa kwanza siku ya leo ataweza kupokea muujiza mkubwa kuliko vile kichwa yako ilivyo.
The first person to pass my exam.
Ya kwamba mtu wa kwanza kupita mtihani wangu,
I have an exam to set for you now.
niko na mtihani wa kukujaribu wakati huu.
If you pass it,
Ukiweza kupita kutoka sasa
between now and this month ending,
na kumalizia katika jioni ya siku ya leo, utakuja hapa mbele na utaweza kutoa ushuhuda
you will come out in this church and testify for a big turnaround in your life.
ya kwamba kutakuwa na mambo imebadilika katika maisha yako.
This is the exam.
Na hii ndiyo mtihani.
Look your neighbor eyeball to eyeball
Angalia ule aliye karibu na wewe macho kwa macho,
and start to laugh.
macho, na uanze kucheka macho kwa macho, na uanze kucheka.
Start to laugh. Start to laugh. Just begin to laugh.
Muangalie macho kwa macho na uanze kucheka.
Just begin to laugh.
Anza kucheka.
Just begin to laugh.
Anzia kucheka, kicheko kikubwa, macho kwa macho,
All right, you can
macho kwa macho, kicheko.
hold your peace now.
Unaweza mshika mkono.
Oh yeah, look second neighbor. Look at second neighbor.
Angalia huyo ambaye mmekaa naye wa pili.
Drop that neighbor. Look at second neighbor.
Angalia huyo ambaye mmekaa naye wa pili.
Move to the second neighbor.
Enda kwa huyo rafiki ambaye mmekaa karibu na wewe.
Move to the second neighbor.
Kwa huyo jirani aliye karibu na wewe.
Or you face yourself again.
Kutoka ile siku ya kwanza,
Oh, come on, start to laugh again.
anza kucheka tena, anza kucheka, anza kucheka, kicheko, anza kucheka.
Laugh again. Don't stop until I say stop. Laugh.
Endelea kucheka, bado sijasema uache kucheka. Endelea kucheka, kucheka kabisa.
Amen.
Amen.
It remains one.
Imebakia moja.
Do you know the kind of love you are loving?
Sijui unajua ni kicheko ina gani?
The theme of this ministry for this year is open door.
Ya kwamba huyo mwongozo unatuongoza katika mwaka huu ni milango iliyofunguka.
As I step into the church this evening,
Nilipokuwa ninaingia hapa kanisani, Mungu akasema nami,
the Lord said to me, can you see the door that I've opened?
sema ya kwamba milango imeweza kufunguka.
He said some people's eyes cannot see it yet.
Watu wengine hawawezi kuona,
He said, ask them to laugh.
waambie waanze kucheka, na wanapocheka
And as they laugh, they enter into their open doors.
wanaingia katika milango iliyofunguka.
Are you ready now?
Sijui kama unaelewa sasa.
Now, don't go and meet the person you don't like at this time.
Saa hizi hufai kukutana na mtu ambaye hupendi.
Any person you know you love so much, oh yeah, run now and meet the person.
Mtu ambaye haupendi
Stand there
usikutane na yeye
until you hear my next instruction.
hadi usikie nitakapokuongoza.
Are you still waiting? Run and meet the person you love. Run, run, run and meet the person you love.
Enda kwa ule mtu ambaye unapenda wewe. Enda kwa ule mtu ambaye unapenda. Enda kwa ule mtu ambaye una.
Uh-huh. Oh yeah, meet the person you love. Okay. Hope that English is not bad English.
Sijui kama hiyo lugha yangu ni lugha mbaya.
The person you care for, right?
Mtu ambaye unapenda na unaangalia.
The person you like so much.
Huyo ndiyo mtu ambaye unapenda sana.
Good. Oh yeah, face that person. Oh.
Angalia katika sura yake.
Okay. Free of it like that. Okay, it's good.
Nyinyi mko watatu, mko sawa tu.
Now, oh yeah, face the person.
Angalia huyo kwa uso.
Oh yeah, ask the person.
Muulize,
If God favored you,
Mungu akikupatia kibali,
will you be stingy?
utakataa kunipatia kitu? Utakuwa mkono gamu?
What's the response like?
Mungu akikupatia kitu, utakuwa mkono gamu?
Are you sure he's talking to you?
Sijui kama unajua kama anakuzungumzia wewe.
Oh yeah, ask the person again.
Muulize tena.
Ask the person again.
Muulize, Mungu akikubariki, utakuwa
Are you ready to laugh?
wewe unaweza kuwa na kicheko ama utakuwa mkono gamu?
Is he responding to you?
Sijui kama anakurudishia.
Okay. Oh yeah, tell the person now.
Mwambie sasa,
Tell the person now.
Mwambie sasa,
that as you laugh now,
unapocheka kwa wakati huu,
and my own laugh
katika kicheko changu
is above your laugh,
ni zaidi ya kicheko chako,
my car will come.
ya kwamba gari yangu itakuja, nyumba yangu itakuja,
My house will come. I will invite you to my house
nitakukaribisha katika nyumba yangu
and I will feed you
na nitakupatia chakula
and give you takeaway.
na nikupatie hadi za kubeba.
Who respond to me here?
Hey, ni nani anayecheka jioni ya siku ya leo?
Are you ready now? Did they hear me? Sure. Do you hear me?
Unanisikia?
Sure. Three things will happen as you are laughing.
Kama tu unaendelea vile unacheka,
Me, I'm playful on the pulpit.
mimi ninaendelea kuwaombea katika haya madhabahu, na maombi yangu ni hatari kwa sababu inabeba nguvu.
But my play is dangerous because it carries power. Three things will happen now as you are laughing.
Mambo matatu itatendeka.
Some, the Holy Ghost will hijack their laugh.
Wengine watajazwa na kicheko na Roho Mtakatifu,
And some, they will begin to dance in the laugh.
na wengine wataanza kucheza katika kicheko,
And some, problem of their life will fly away as they are laughing.
na wengine shida katika maisha yao zitatoka.
Are you ready to laugh?
Sijui kama uko tayari kucheka.
Are you ready to laugh?
Uko tayari?
I didn't know why God said today. I was thinking it would be on Friday.
Nilikuwa nafikiria hili jambo nitalisema siku ya Friday,
But God loved this church too much.
lakini Mungu anapenda hili kanisa sana.
God loved this church too much.
Mungu anapenda hili kanisa sana.
Like, what's your name, auntie?
Jina lako?
Huh? Mother.
Mother.
Mada.
Mother.
Mana.
Mother.
Mala.
Mother.
You are confusing me more. Don't worry, I've had. Amen. Mada. Mada. Okay, matter. Thank you. Okay. No, no, no. Don't feel bad, all right? We are good. We are good. We are good.
Tuko sawa?
We are good. You know, sometimes our tongue, even in Nigeria, we have several tongues. So you need to pay close attention to understand.
Unajua sisi kule Nigeria tuko na ulimi tofauti. Lazima ichukue mawazo yangu ili niweze kuelewa.
It's normal. It's normal. Amen.
Amen.
Look at this young sister here.
Angalia huyu dada yetu.
God just told me that he has taken away death from her life. She will not die premature death.
Mungu ameniambia kwamba ametoa deni katika maisha yake.
Because something good is about to happen in her life.
Kuna kitu kizuri kinatendeka.
She's not believing me.
Bado hajaniamini.
Kai! See, on Friday, I will do a lot of talking.
Siku ya Friday nitafanya mazungumzo mengi,
Because I know that this church should understand that there is a place of God in the life of a man.
kwa sababu hili kanisa litaelewa kuna sehemu ya Mungu katika maisha ya binadamu.
Look at me.
Nitazame
Disappointment has left your life.
ya kwamba kughadhabika imetoka katika maisha yako.
You will not die premature death.
Hautaweza kufa kifo ambacho utaishi maisha marefu.
You will live long. You will be very great in life.
Utakuwa mtu mkubwa katika maisha.
I see dancing coming to her.
Ninaona kusherehekea.
I see people surround her and they are dancing together.
Ninaona watu wakimzunguka katika kusherehekea.
Look at it.
Niangalie
One thing will happen this evening here as you are laughing now.
kile kinatendeka jioni ya siku ya leo. Kama wacha aendelee kufurahia.
Let her laugh her laugh. She's already laughing her own laugh now. You laugh your laugh now. Are you ready?
Hata wewe endelea kucheka.
Are you ready?
Uko tayari?
Oh, you face your neighbor. Oh, you start to laugh.
Anzia kucheka.
Start to laugh.
Anza kucheka.
Start to laugh.
Anza kucheka.
Start to laugh.
Anza kucheka.
Aha, laugh, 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 laugh.
Anza kucheka. Anza kucheka.
Oh, oh, oh.
Anza kucheka.
You are looking at your neighbor's face.
Endelea kucheka kicheko cha imani.
Laugh, laugh, laugh.
Endelea kucheka.
The Holy Ghost is coming into your laughter.
Hey.
Yes, that is it. That is it.
The Holy Ghost is coming to the laughter.
Roho Mtakatifu anakuja.
Oh, the power of God is coming to the laughter.
Roho Mtakatifu anakuja.
Oh, it's coming. Yes, that is it.
Roho Mtakatifu anakuja jioni ya siku ya leo.
Helper, that is it. That is it. That is it.
Anakuja, anakuja.
That is it. That is it. That is it.
Anakuja, anakuja, anakuja.
That is it. That is it.
Roho Mtakatifu anakuja.
Jesus Christ.
Yes, our Lord.
Jesus loved me. Yes, I know.
Yesu ananipenda na ninajua hivyo,
The Bible tells me so.
kwa sababu Biblia inaniambia hivyo.
Anytime I come
Kila wakati anapokuja
into the house of the Lord,
katika nyumba ya Bwana kuna furaha,
there is excitement. There is joy. There is happiness.
kuna upendo na kuna kufurahia.
Oh, if you are happy, wave your hands.
Kama kuna furaha, inua mikono yako juu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Ha!
Yeah.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I'm in my house now.
Saa hizi niko katika nyumba yangu.
Am I a stranger here?
Mimi si mgeni hapa.
Huh?
Mimi si mgeni.
No, I'm not a stranger here.
Mimi si mgeni sasa.
I'm in my father's house.
Niko katika nyumba ya Baba.
So I'm in my house.
Niko katika nyumba yangu.
Please, can I get another mic for my wife?
Naweza pata
Or that we can work together this evening.
ili aweze kutufanyia administration jioni ya siku ya leo.
Thank you. Thank you. We are going to pray.
Nataka tuweze kuomba.
I told you about prayer today.
Niliwaambia leo ni siku ya maombi.
And prayer is not what you do casually.
Na maombi si kufanya vile umezoea.
Prayer is what you know.
Ni kile unachojua, kile unaelewa na unafanya.
You understand. And you do. You don't practice prayer.
Unafanya mazoezi katika maombi, unajua na unaomba.
You know and pray. You know, you don't practice.
Hufanyi mazoezi, unajua na unaomba.
You know and you pray.
Maombi sio mazoezi.
No. Mistake that we make is we believe that those who pray are those who have problems.
Ya kwamba ile makosa tunafanya, tunaamini ya kwamba wale wanao ni wale wako na shida.
No.
Hapana.
One of the don'ts of prayer.
Kile ambacho hufai kufanya katika maombi,
Prayer is not the door of emergency.
si maombi, si katika wakati uko katika hatari.
You don't pray when you need miracle.
Uombi wakati unahitaji muujiza.
You pray before you need miracle.
Unaomba kabla uhitaji muujiza.
Are we together here?
Sijui kama tuko pamoja.
There's a dimension in God.
Ya kwamba kuna hii gao katika Mungu,
You don't try to make things happen.
ya kwamba haujaribu,
You make things happen.
unafanya mambo iweze kutendeka.
You don't try to make things work.
Hufanyi mambo iweze kutendeka, unafanya mambo iweze kutendeka.
You make things work. A man of prayer
Ya kwamba mtu ambaye ni wa maombi ni mtu aliye na nguvu.
is a man of power. A man of prayer is a man of authority.
Mtu ambaye ni wa maombi ni mtu aliye na mamlaka.
When you pray, you will live.
Wakati unaomba unaishi.
When you pray, you will rule.
Wakati unaomba utaongoza.
When you pray, you will reign.
Wakati unaomba utainuka.
You are not intimidated by the power of darkness.
Ya kwamba hauna woga na nguvu ambazo zinatokana na giza.
When you are a man of prayer,
Wakati wewe ni mtu wa maombi,
it is not age. It is not age.
ya kwamba sio mwisho, ni katika gao.
It is realm. You are not getting me.
Sijui kama unanielewa.
Paul said, when I get to this third heaven,
Paulo anasema ya kwamba ninapoingia katika mbingu ya pili,
third heaven is not a location.
ya kwamba si katika kimasomo, ni katika anga.
It is a realm. Oh, getting me clear here. It's a realm.
Ni katika anga.
You know what happened?
Sijui unajua kama nini kinatendeka.
They carry a man of prayer.
Ya kwamba wakati unabeba mtu wa maombi,
They throw him
Wakabeba mtu wa maombi wakamwachilia na wakamweka katika tundu la simba.
into the den of lion. When lion saw a man of prayer,
Wakati simba ziliona mtu wa maombi,
lion closed his eye.
mdomo ikaweza kufunga,
Lion bowed to the man of prayer.
hata zile simba zikamuinamia,
Because the glory that covers a man of prayer,
kwa sababu kile kilikuwa kinatawala, ya kwamba maneno haigeelezea,
mouth cannot explain. Another man of prayers, they carry them together.
ya kwamba watu wengine
They pack them together.
wanashikana kwa pamoja, wanaanza kuwashika
They bound them. And they threw them into fire.
na wakawarusha katika moto.
But when fire saw a man of prayer,
Lakini moto ilipowaona waombezi, moto haingeweza kuwachoma.
fire could not burn a man of prayer. God said, if a man of prayer
Mungu anasema kama wewe ni mtu wa maombi, utakapopitia katika maji, na mimi nitakuwa na wewe,
pass through the water, he said, I will be with him. If a man of prayer pass through the fire, I will be with him.
kwa sababu wewe ni mtu wa maombi. Unapopitia katika moto, nitakuwa na wewe.
Fire cannot stop them.
Ya kwamba moto haiwezi kusimamisha, maji haiwezi kusimamisha, hata maji haiwezi kusimamisha, hakuna kitu kinaweza kusimamisha,
Water cannot stop them. Mortal man cannot stop them. Spirit cannot stop them. They carry evidence.
kwa sababu tunabeba nguvu.
Somebody shout prayer.
Mtu aseme prayer.
Out of my belly shall flow rivers, rivers of living waters.
Here, here, here.
E-I-E-I-O.
Oh, Kata
Out of my belly shall flow
shall flow rivers.
rivers, rivers of living water.
Kaporude sahadapo. Ekadadoso.
E-I-E-I-O.
Ekukutu sedi parianda kata susuata. Ekukati katia paradedo susuata dapo.
And out of my
Ekukata adotedo susuandepo.
belly shall flow
Eku katia parado suanzede ketia sahadapo siata.
rivers, rivers of living water.
Jesus.
E-I-E-I-O.
Jesus. Hear this. Hear this. Hear this.
Sikia hii,
Hear this.
sikia hii,
You have been laboring for years. You have been praying for years.
ya kwamba umekuwa ukiomba katika siku nyingi, umekuwa ukiamini katika siku nyingi, umekuwa ukiomba kwa miaka mingi,
You have been struggling for years. You have been fasting for years. It looks as if there is no result.
unaona ya kwamba hakuna matokeo,
Because the understanding has not been there.
kwa sababu kuelewa hakuja kuweko.
You don't pray anyhow.
Hauombi tu vile unataka,
You pray with understanding.
unaomba katika kuelewa,
You pray with understanding.
unaomba katika kuelewa.
The people, the disciple of Jesus Christ,
Wanafunzi wa Yesu
they one day, they were walking with Jesus.
siku moja walikuwa wanatembea na Yesu
And they find out that Jesus always speak a word.
na wakaona ya kwamba Yesu alikuwa katika vita na miujiza ilikuwa inatendeka,
A miracle will happen. And they have been studying Jesus Christ.
na walikuwa wanamuuliza Yesu,
That this man always pray.
huyu mtu kila wakati yuko katika maombi,
He said, man ought to always pray.
na binadamu anafaa kuomba kila wakati.
Men ought, men. You are not a man if you are not a man of prayer.
Ya kama wewe si mtu wa maombi,
Are we together here?
sijui kama tunaelewana.
When you pray,
Wakati unaomba
you are not just talking to things.
huongei tu,
You are instructing things.
unaambia mambo ikaweze kutendeka.
Prayer is not talking to God
Maombi si kuongea na Mungu tu peke yake.
alone. There's a part of prayer that you need to talk to Father.
Kuna kiwango ambacho unafaa uongee na Baba,
And there's a part of prayer that you need to talk to things.
na kuna kiwango ambacho unafaa uzungumzie vitu.
The way you need to communicate with Father,
Kama unataka kuungana na Baba,
you communicate with Father in praise.
unaongea na Baba katika mahali,
I thank you for all you have done for me.
ninakuchukua kwa vile umenifanyia,
I thank you because you are always there for me.
ninakuchukua kwa sababu huku Kila wakati uko pamoja nami.
I thank you for the doors are always open for me.
Ninakuchukua kwa sababu milango imeweza kunifungukia.
I thank you because anytime I call upon you, you answer.
Ninakushukuru kwa sababu kila wakati ninakuita unanijibu.
You don't tell God, God, I command you, go to my father's house.
Ninakuamuru Mungu ya kwamba ninakuamuru katika uende katika nyumba ya baba yangu.
God is not your great-grandfather's mate.
Ya kwamba Mungu si kiwango cha baba yako.
Why will you command him?
Huwezi amrisha.
No.
Hapana.
You don't command him.
Huwezi amrisha Mungu.
You command things.
Unaamrisha vitu zikatendeke.
Sickness, get out.
Magonjwa ondoka.
Door open.
Milango funguka.
Answer, come.
Jibu kuja.
Money, come.
Pesa kuja.
The door of outreach is open.
Milango ya vitu za dunia funguka.
The door of favor open.
Milango ya kibali funguka.
Helper come into my life.
Kuja katika maisha yangu.
Favor come into my life.
Kibali kuja katika maisha yangu.
I receive my car.
Unasema ya kwamba ninashika gari yangu.
I receive my houses.
Ninapokea nyumba.
I receive a lot of money to help others.
Ninapokea pesa za kusaidia wengine.
You can say this,
Lazima uambie mambo.
and they begin to happen because you are a man with authority.
Na hayo mambo inaanza kutendeka. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye anaelewa.
Oh, are you with me here?
Sijui kama uko pamoja na mimi.
Are you with me here?
Sijui kama uko pamoja na mimi.
Disciples look at Jesus Christ.
Mtu akamtazama Yesu Kristo.
They say, teach us how to pray.
Wanafunzi wakamwambia Yesu, tufunze kuomba.
We are lost.
Ya kwamba tumepotea.
We want to pray, but we don't know what to say.
Tunataka kuomba lakini hatujui tutasema nini.
You are living in prayer.
Wewe unakaa katika maombi.
You are living the life of prayer.
Unakaa katika maisha ya maombi.
You are not forcing us to pray.
Hausukumiliwi katika kuomba.
But we are not catching up things.
Hatupati mambo.
That day they brought somebody for us to deliver.
Kuna mambo ambayo sisi tunafaa tuokolewe.
We command. The spirit will not answer us.
Tunaambia maroho iondoke na inaondoka.
He said, teach us how to pray.
Wanamwambia Yesu, tufunze kuomba.
He said, all right, I will teach you.
Yesu akamwambia, sasa nitawafunza.
Come after me.
Kujeni nyuma yangu.
Say, anytime you want to pray,
Wakati wowote unapotaka kuomba, utafanya Baba yetu
you will say, our Father who art in heaven.
uliye juu mbinguni.
You can display it. Luke chapter 11, verse 1.
Unaweza tuwekea Luka katika 11 kuanzia mstari wa jina lako liinuliwe,
Hallowed be your name. Thy kingdom come.
ufalme wako uje,
Now when you pray, say, our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth.
mapenzi yako itimike hapa duniani.
When you say, hallowed be your name, meaning you have to praise your Father.
Wakati unasema jina lako liinuliwe, umeanza kuongea na Baba.
These are not prayer points.
Hii si maombi,
These are only guidelines of prayer.
hii ni mwongozo tu wa maombi.
So if you just wake up in the morning and say, our Father who art in heaven, hallowed be your name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. I've prayed today. You are a liar.
Hii si maombi ya kuomba asubuhi unaanza kuomba vile.
You are a joker.
Hiyo wewe ni mchezo uko nayo.
When you go to school
Unapoenda shule
and they give you syllabus,
na unapopatiwa ile syllabus,
did you just read your syllabus and put it down in your exam hall?
huwezi anza kuandika syllabus katika mtihani.
Syllabus guide you of the topic to use in your studies.
Syllabus inakuongoza utatumia topic gani katika masomo yako.
Syllabus is not the topic, it's not the total write out.
Syllabus si masomo yote.
So this one is like a syllabus for prayer.
Kwa hivyo hii ni mwongozo kutusaidia katika kuomba.
The first one there is you need to praise God.
Unaanza kumsifu Mungu.
You need to praise Him.
Unaanza kumsifu Mungu.
You need to hallow Him.
Unaanza kumuinua.
You need to hallow Him.
Unaanza kumuinua.
Are we together here?
Sijui kama tuko pamoja.
It's like I'm touching the area you don't like. Do you see like that area I'm touching?
Ninaguza sehemu ambayo labda haupendi.
Sure. Praise God.
Bwana asifiwe.
We want to pray. Like I said, I have made up my mind today that you are going to pray 7 prayer points.
Tunataka kuomba. Tutaomba katika point 7 katika maombi.
But it will be bad of me to make you pray without showing you how to pray.
Na itakuwa ni baya kama sitakuonyesha vile unafaa kuomba.
Because if you do the same thing you have been doing before, and there was no result, again, there will be no result.
Hata kama unaweza fanya vile umefanya, hakutakuwa na matokeo.
But if you do something new,
Lakini ukifanya kitu kipya,
there will be a new result.
kutakuwa na matokeo mapya.
Are you ready now?
Sijui kama uko tayari.
Are you ready now?
Sijui kama uko tayari.
Good. So prayer is not a door of emergency.
Maombi si wakati kuna hatari imetokea.
Number two,
Jambo la
you don't pray in ignorance.
pili, uombi katika,
You pray according to the will of God.
unaomba katika mapenzi ya Bwana.
You pray according to the will of God.
Unaomba katika mapenzi ya Bwana.
So anytime we say something should die,
Kwa hivyo unaposema kitu kinafaa kikufe,
we are not talking about human beings should die.
hauongei kitu kikufe tu.
We are talking about a spirit troubling the human should die.
Unanena ya kwamba roho inayogandamiza mtu ikufe,
Or a spirit using the woman against us should die.
ama roho inayotumia binadamu iweze kukufa.
Is it very clear to you?
Sijui kama unaelewa vizuri.
Because it is not the will of God for a sinner to die,
Si mapenzi ya Bwana mwenye dhambi akufe.
but to repent
Anafaa atubu
and come into the will of God.
na akuje katika mapenzi ya Bwana.
Are we together here?
Tuko pamoja.
Are we together here?
Tuko pamoja.
Good. We are going somewhere now. Because I'm preparing you down for Friday.
Na kutayarisha.
Tomorrow, I will talk to you about your gift.
Siku ya kesho nitakunenea kuhusu karama ulizo nazo.
It pains me that not all the workers are in the house.
Ninaona ya kwamba kuna wafanyikazi wengi katika nyumba ya Bwana.
If you can get them here tomorrow, get them here tomorrow.
Siku ya kesho kuwa tayari.
And I will tell you how it answers for you.
Nitakuonyesha majibu inavyotoka katika karama.
That's another form of prayer.
Katika maombi,
All prayer is not what you open mouth to say.
maombi si kila tu unapofungua unanena.
Some prayer you act them.
Maombi unafanya kazi.
Sir, the highest form of prayer I've seen so far in Bible
Maombi ambayo ilikuwa ni ya zamani ambayo nimeona katika Biblia
is the character behind your cloth in the church.
ni ile inapatikana unapofanya kazi katika kanisa.
You know, every one of you, you are saint now, you are holy now.
Kila mmoja saa hizi ni mtakatifu katika kanisa, ni mtakatifu.
Inside church. But when you live inside church to outside,
Unapotoka kanisani uende huko nje,
your school, your place of work, your business place,
uende katika biashara, katika mashule,
the character you put on there
vile unavyokaa huko nje,
is a prayer point.
hiyo ndiyo maombi ambayo ni ya ukweli.
So if your prayer is going to be answered,
Kwa hivyo kama maombi yako itaweza kujibiwa,
that character will show us.
haitaonyeshwa.
You are inside church now, you are holy. Abi? You raise up the holy hand.
Unainua mikono yako mitakatifu,
Oh, Father, I love you so much. Oh, how much I just love you.
unasema Baba, wewe ninakuinua, ninakupenda.
But as you left the church,
Lakini unapotoka kanisani,
somebody offended you.
mtu anakukasirisha
And you are keeping malice for 3 months.
na umekaa na pesa yake kwa miezi mitatu.
Somebody offend you.
Mtu ambaye amekukasirisha
And you are abusing the person.
na unaanza kumtusi.
Somebody offend you.
Mtu anakukasirisha
And you will want to retaliate by all means.
na unataka kumrudishia katika njia, na bado unarudi kanisani kuomba.
And you come back to church to pray. The Bible says, God will not hear.
Neno linasema ya kwamba Mungu hatasikia, ya kwamba maombi ya mwenye dhambi
He said the prayer of a sinner is an abomination to God.
ni makasiriko mbele zake Bwana.
Are we together here?
Sijui kama tuko pamoja.
So you want to pray.
Kwa hivyo unataka kuomba
And I want you to give me attention right now.
na ninataka uniangalie vizuri.
Please take your seat for 2-3 minutes.
Unaweza kaa chini kidogo.
Are we together?
Tuko pamoja.
Hallelujah.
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 Hebrews 5:7.
Hebrews chapter 5 verse 7.
Hebrews 5:7. I don't know, maybe you like this.
Sijui kama
Who in the days of his flesh,
katika siku za kimwili,
when he had offered up prayers and supplication
wakati tumepatiana maombi yetu na mahitaji yetu
with vehement cries
katika kilio cha uchungu na machozi
and tears. Look at me, that vehement means loud. From the heart.
kutoka Moyoni mwako, kutoka kilio cha moyoni, sauti kubwa.
Like a heart cry. So a loud voice. So today you are going to practice a loud voice.
Siku ya leo tutafanya ishara ya sauti kubwa,
Because Jesus also did a loud voice.
kwa sababu pia Yesu aliomba katika sauti na machozi
And tears to him who was able
kwa yeye ambaye aliweza
to save him from death
kumuokoa katika kifo,
and was hard because of his godly fear.
na alisikika kwa sababu aliogopa katika kiungu.
Still, my brothers, my sisters, you need to pray.
Na unahitaji kuomba, ndugu zangu na dada zangu.
If you want to stand out in life,
Kama unataka kuwa wewe ni wa kipekee katika maisha, lazima ukakuwe ni mtu ambaye anaomba.
you must pray. Before Jesus started his ministry,
Wakati kabla Yesu hajaanza huduma,
he did 40 days and 40 nights.
aliingia katika kuomba katika 40 days and 40 nights.
You want to start your business.
Unataka kuanzia biashara,
You eat in the morning, you eat in the afternoon, you eat in the evening.
unakula kutoka asubuhi hadi jioni,
And you come to Bishop, say, please lay your hands on me. I want to start my business.
na unakuja unaambia Bishop, niombee maombi ili niende nianzishe biashara.
And he laid hand on you, you start the business.
Na unaekelewa mikono uende ukaanzishe biashara,
But you could not continue in the business
lakini huwezi endelea katika ile biashara kwa sababu wewe hauna ile tabia ya kuomba.
because you lack prayer life. Nothing happened. Nothing just happened.
Hakuna kitu tu kinatendeka.
Everything happened because of something.
Mambo inatendeka kwa sababu kuna jambo, kuna kitu kinasukuma mambo ili ikaweze kutendeka.
Something pushed something to happen. Nothing just happened.
Hakuna kitu tu inatendeka bila kusukumwa.
Jesus prayed in the Garden of Gethsemane.
Yesu aliomba, alianza,
The Bible says, while he was praying, in agony and pain, that the sweat that was coming out of his body was as thick as a drop of blood.
neno linasema wakati alikuwa anaomba katika uchungu, la hivyo ndivyo machozi ilikuwa inatoka, na machozi ambayo ilikuwa inatoka ina damu ya damu.
Jesus our Lord.
Yesu,
You come to church, you don't want to pray.
unakuja katika kanisa na hautaki kuomba, unataka kukaa, hautaki kuomba.
You want to make everything, and you don't want to pray. Do you have a politician in this church? A politician.
Sijui kama kuna mwanasiasa hapa kanisani.
Do you have anyone here? No one. Why? They are afraid to come.
Huwa wanasiasa wanaogopa kukuja hapa,
Huh? They always come on Sunday.
wanakuja tu Sunday.
Okay.
Okay.
No, I want to pray for them.
Na nataka muwaombee sana.
Maybe. Okay, you are afraid. Oh, man, I want to pray for them. I want to pray for them.
Nataka kuwaombea hao.
I want to pray that God will give them understanding,
Ninataka kuombea kwamba Mungu atawapatia kuelewa, wapatie hekima na kuelewa,
wisdom and knowledge to represent Jesus in the politics realm.
ili waweze kuwakilisha Yesu katika siasa.
Politics is not a bad thing.
Siasa sio baya.
If you know the Bible very well, Christians should play politics more than outsiders.
Wakristo wanafaa wakuwe kwenye siasa.
The Bible says if a righteous rule, the people will rejoice.
Biblia inasema ya kwamba ambao watakatifu wakiongoza watu watafurahia,
But if a sinner climb the post, people will cry.
lakini kama ni mtu ambaye mwenye akiongoza watu watalia.
I pray for you all.
Ninamuombea nyinyi ya kwamba hamutalia.
You will not cry in Jesus' name. All right, can I continue?
Ninaweza endelea.
Prayer is not just a key.
Maombi tu si funguo moja.
Prayer is the power
Maombi ni nguvu
behind every successful life.
kwa kila mtu ambaye anafaulu katika maisha.
There must be prayer. I was 5 years old.
Nilikuwa katika miaka 5,
My father began to teach me how to pray.
baba yangu akaanza kunifundisha maombi.
He will call me to pray.
Alikuwa ananiita kuomba,
I will sleep off.
ninalala.
He will slap me.
Ananigonga makofi, ninaamuka.
I will wake up. Continue to pray.
Ninaendelea kuomba, ninaomba, ninalala tena.
I will sleep off again. He will slap me.
Ananigonga makofi, ninaamuka.
I will wake up and continue to pray.
Ninaendelea kuomba.
I don't know the importance of prayer then.
Sikujua umuhimu wa maombi, lakini siku ya leo nimejua umuhimu wa maombi.
But today, I have known the importance of the prayer. Myself, I can go into 3 days fasting.
Mimi sasa binafsi si naweza enda kama siku 3 maombi nikiwa kama sikuli,
Dry, no water. I did 7 days, countless time.
na ninapatia watu nafasi kidogo bila kukula na sikunywa.
Dry, no water. I do 21 days of white fasting.
Ninaweza enda siku 21 nikikunywa maji tu,
Break with only fruit
nikikula kula tu matunda, naenda zaenda 21.
for 21 days. And more than that,
Na zaidi ya hiyo,
I am not doing all these things
na haya mambo yote nimeyajua kwa sababu ninataka kujua, ninafanya
because I want to show up to you. I am doing it because for me to succeed, for me to excel, for me to ascend, I must carry the evidence.
kwa sababu ili mimi nikafaulu, ili nikaweza kuinuka, ili nikapande juu, lazima nibebe ile evidence.
There is a gate you come to
Kuna mahali unafika
that ordinary man cannot open.
na mtu wa kawaida hawezi ingia.
That day it was announced, lift up your head,
Hiyo siku lazima ukanene. Unainua mikono yako juu,
all ye gates,
nyinyi nyote,
and be lifted up,
ya kwamba mikono yenu ikiwa imeinuliwa na milango ikiwa imefunguliwa
everlasting doors, that the King of glory will come in.
katika jina la Yesu.
Who is the King of glory? Said. The gate open mouth to ask question.
Milango inafunguka bila kuuliza maswali.
The gate open mouth to ask question.
Milango inafunguka bila kuuliza maswali.
Who is the King of glory?
Ni nani huyo mfalme ambaye aliye na utukufu?
I heard it so clear.
Nikasikia vizuri,
And the angel answered, you want to know the King of glory?
na malaika akasema, unataka kuingia katika mlango wa utukufu?
He said, the Lord of hosts.
Ni Mungu,
He is the King of glory.
ni Mungu ambaye aliye na utukufu.
He said, lift up your head, all ye gates, and be lifted up, everlasting doors,
Hata kama Abraham anaweza enda na ni milango ambayo ni ya milele,
that the King of glory will come in.
na ili ufalme wa mbinguni ukaweze kuja.
Let me tell you this story.
Wacha nikuambie,
Not all doors hear everybody.
sio kila milango ambayo huwa inasikia kila mtu.
Some doors cannot hear you because you lack fasting and prayer.
Kuna milango ambayo haiwezi kusikia kwa sababu hauombi,
He said, this don't happen except by fasting and prayer.
ya kwamba hii haiwezi kutendeka bila kuomba na kufunga.